Mtazamaji, na sasa tumenyambua nyayo, tumefika viwanjani, na bila shaka mtazamaji, nataka nimwalike hapa studioni mtazamaji, mwanaspoti wetu Duncan Mutua atupashe yanayojiri ndani ya Lingo za Spoti. Karibu sana Duncan kwenye meza hii leo hii ikiwa ni meza ya Jungu la Ugatuzi. Naona pia kuna mengi nikitupia tupia jicho huko kwenye michezo, kuna mengi ambayo yanatukia.
Ndio. Kuna mengi.
Ehe.
Uko hali gani?
Shwari kabisa, nashukuru. Vipi hivi umepata gugumiza?
Unapendeza lakini.
Asante. Wajua leo nimevalia hii rangi kwa sababu ni Kwaresma, tumeingia kwenye huu msimu wa Kwaresma, na basi theme color huwa ni purple. Leo ni Jumatano ya majivu.
Ungeniarifu pia nitokee na purple lakini. Sawa Ruga.
Hata hivyo nikiangalia hapa kwenye michezo naona kuna maandalizi pale ya Junior Starlets. Ulikuwa ukinipasha hivi hivi ya kwamba kuna maandalizi pale uwanjani, wanadada wetu, hivi maandalizi yamefikia wapi?
Ni kikosi cha timu ya taifa cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 hawa Junior Starlets ndio timu ya kipekee kuweza kushiriki kwenye dimba la kombe la dunia ukizungumzia mchezo wa kandanda wa mchezo wa soka.
Naam.
Mwaka uliopita waliweza kuelekea kule Dominican Republic wakaweza kushiriki kule, lakini wakashinda mechi moja kati ya tatu ambazo waliweza kucheza. Walimpiga Mexico, lakini ukiangalia pia ile experience ilikuwa mara ya kwanza kuwa kwenye ile jukwaa ya kimataifa. Kwa sasa tayari wamepata ama wameonja ladha ya kuwa kwenye dimba la dunia.
Naam.
Kwa sasa wanajiandaa ama wamekuwa kwenye kambi. Leo itakuwa siku ya mwisho ya mazoezi humu nchini kabla ya kuelekea kule Uganda. Wanatarajiwa kuchuana na Uganda tarehe 8 mwezi huu. Ni mechi ya kufuzu ama kwenye ile tu safari ya kuelekea kwenye dimba la kombe la dunia. Ili itakuwa mechi la kufuzu. Kikosi hicho kikiongozwa na kocha Mildren Cheche na Lorine Illavonga.
Lavanga.
Illavonga ameweza kutajwa kama nahodha. Kumbuka kulikuwa na nahodha mwaka uliopita, nahodha mwingine, lakini ule nahodha kwa sasa akapandishwa kwenye ile timu ya kinadada ambayo ni Harambee Starlets.
Naam.
Sasa Illavonga akachukua usukani wa kuwa kama nahodha.
Ehe.
Je, ataongoza kikosi hiki?
Ehe.
Kikosi kichanga, sababu ukiangalia ile orodha ya wachezaji wale ni wachezaji ambao wanacheza kwenye shule za upili, ni wachezaji pia ambao wameweza hawajacheza ile ambayo tunasema mashindano ya kitaifa ya shule za upili, lakini wachezaji wenye talanta wamechukuliwa.
Aha.
Zile enzi zetu ungekuwa wachezaji ambao wanachukuliwa shule mwafaka ambazo zinatambulika kwa talanta.
Naam, naam. Ehe. Ehe.
Unapata labda kuna Starehe Girls inatambulika, unapata kama kuna Lukenya Girls inatambulika. Lakini kocha Mildren Cheche ameingia kwenye shule tofauti, kaunti tofauti, akachukua kikosi hiki.
Naam.
Je, watampiga Uganda? Sababu mechi ya tarehe 8 wanacheza ugenini, alafu tarehe 15 wanarejea nyumbani katika uga wa Ulinzi waweze kucheza mechi ya raundi ya pili.
Naam.
Mildren Cheche anatarajiwa kutaja kikosi rasmi ambacho kitakuwa kinasafiri kuelekea Uganda leo.
Naam, hivi unasema kwamba ni wa chini ya umri wa miaka 17, basi kibarua kikubwa ni kipi ukilinganisha na ule mchezo ambao ulitokea wakati uliopita? Naam.
Mwaka uliopita walisherekea sana kumpiga ama walisherekea sana kufuzu, kujikatia tu ile tikiti. Wakasema kuwa tuko tayari, tutaelekea kwenye dimba la kombe la dunia.
Naam.
Kuelekea tu kwenye dimba la kombe la dunia walikuwa wanasema ni achievement. Lakini kwa sasa kibarua, nasema kuna kibarua. Unajua kwa nini? Kwa sasa kufuzu kwenye dimba la kombe la dunia sio ni kubwa, ndio ni kubwa, lakini si kubwa sana ukilinganisha matokeo ambayo mtaandaa kule.
Naam.
Cheche ana kibarua cha kuhakikisha tumefuzu, lakini tukifuzu tutakuwa na ile ambayo kwa lugha ya kimombo tunasema excuse ya kusema kuwa ni mara ya kwanza.
Ehe.
Sasa hizi si mara ya kwanza. Dimba la kombe la dunia litakuwa linaandaliwa mwezi Oktoba nchini Morocco.
Naam.
Kumbuka dimba la kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa la kina dada wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 linaandaliwa kila mwaka. Ni njia mojawapo ya shirikisho la soka duniani na barani Afrika ambayo ni FIFA na FIFA kuhakikisha kuwa talanta za kina dada ama pia kuimarisha ile soka ya kina dada duniani.
Naam.
Ruga.
Bila shaka tunawatakia kila la heri. Umesema ni Jumamosi hii?
Wanapiga Jumamosi dhidi ya Uganda, halafu ile Jumamosi ya wiki ijayo wanapiga dhidi ya Uganda nyumbani sasa.
Ehe. Naam. Shwari kabisa. Bila shaka tunawatakia kila la heri. Aidha, Duncan, tumepiga hatua kwenye maandalizi ya CHAN na AFCON, alafu pia nili